Unazisikia?
Zimeiva vizuri eh?
Kabisa kabisa, lakini usifinye finye sana, zimeiva.
Ah.
Eh. Ziko fresh.
Hey, unajua ulinipea ingine.
Unaona hata from the color.
Ulinipea ingine na hii imeiva vizuri.
Hiyo avocado iko sawa kabisa.
Mm.
Mm.
Eh.
Lakini usimfinye sana, ameiva.
Imeiva.
Kabisa.
Mm. Pesa ngapi?
Pesa kidogo, pesa kidogo sana. Nitakupea na 30 bob.
How much?
30 bob only.
Ah, 30 bob ni mingi.
30 bob ni pesa kidogo. Unaona venye hiyo avocado ni kubwa. Afu avocado ya black imejaa mafuta ndani.
Ni kubwa lakini zijaiva. Si umekataa nisifinye nijue venye imeiva vizuri.
Si mimi nakwambia avocado nikishaweka display hiyo avocado imeiva.
Sure.
Mafuta mafuta ndani.
Na mbona sisikii hata nikinini? Sisikii kama imeiva, sisikii.
Imeiva kabisa. Hii avocado imejaa mafuta ndani. Ni ile ya Kisii kwenyewe.
Mm.
Eh, madam.
Yes, karibu.
Ah, uko na customer.
Usifinye avocado tafadhali.
Ah.
Ziko, hii iko sawa kweli madam?
Hiyo iko sawa kabisa, lakini usifinye finye. Ngozi yake yenyewe inakwambia imeiva.
Bwana, hii iko sawa?
Unauliza nani? Mimi ndio unaninunulia avocado bwana.
Ah, sawa. Pole.
Unawestia customer wengine the time bwana. Unafinya avocado na unakatazwa.
Sasa si lazima nichague avocado yenye imeiva we.
Bwana, vitu zingine bwana zinakuanga za aibu. Umevaa suti unakuja kufinya avocado hapa bwana. Sasa ukiharibu customer wengine watanunua nini?
Bwana sasa
Sasa wewe umemwacha anafinya avocado hapa.
Asifinye avocado.
we ni nini nakuhusiana? Si mimi nataka avocado.
Bwana si muheshimu, si uheshimu suti bwana. Umevaa suti umepiga luku unakuja kufinya nayo avocado hapa. Wanaume wenzako wako kwa bank wanafinya ATM, wewe unafinya avocado hapa ya nini?
Madam, avocado ni pesa ngapi?
Avocado ni 30 bob.
Bwana, kuna aibu zingine bwana, kitu ya 30 bob unataka kuconfirm.
Nyamaza bwana, nifanye shughuli yangu.
Ai bwana, si uvae
Madam, mnajuana? Mnajuana?
Ni customer.
kama mfuko yako. Mbona unatembea na suti?
Bwana, wacha kunisumbua bwana, wacha kunisumbua.
Mbona unatembea na suti?
Wacha kunisumbua.
Unafinya avocado hapa kama nani?
Lazima nione kama imeiva.
Bwana wacha unaharibia huyu msichana biashara amepata kidogo hapa mnaanza kuharibu biashara.
Wacha kunisumbua.
Unafinya avocado ya nini hapa? Ukikatazwa ati oh. Wacha kufinya avocado bwana.
Nyamaza wewe, hauna pesa ya kununua avocado.
Wewe mwenye uko na pesa si
Usifinye avocado
Tulia.
ungechukua?
customer.
Ha?
Avocado imeiva, usifinye.
Maisha sio rahisi, unataka avocado soft na huna pesa.
Si utulie, si utulie, mimi ndio nanunua avocado ama ni wewe?
Chukua avocado ngumu ndio ujue maisha ni ngumu. Bwana wacha kuniambia bwana.
Ni wewe ndio unataka avocado ama ni mimi?
Hebu maliza haraka, nataka kununua vitu mingi hapa bwana.
Unataka kununua nini?
Unawestia watu time, mimi niko kibarua nimekujia kitu na.
Madam, nitafutie ndimu. Nataka kunini?
Ndimi ya nini?
Kupunguza weight.
Ndimu iko ni 10 bob.
Unapunguza uko na hiyo weight. Uko na hiyo weight ya kupunguza.
Nitafutie ndimu.
Bwana madamu unakuanga na customer wengine ukishaona huku, wengine wana pesa.
Tafutie lemon. Tulia bwana. Tulia, ni mimi ndio nanunua.
Watu wanapiga tu luku huku nje na hamuna pesa.
Uko na paybill madam?
Paybill iko.
Sasa pay bill na avocado. Pay bill na avocado.
Si utulie, mimi ndio nalipa.
Bwana wacheni kuharibia suti jina bwana. Umevaa suti mpaka ya white unakuja kufinya na avocado kwa kibanda. Bwana tabia zingine hata nikiwa tajiri, siku nitaanza kuvaa suti siwezi.
Madam.